Mahakama ya Kikatiba ya Uganda hii leo imeanza kusikiliza pingamizi la kwanza la sheria kali dhidi ya wapenzi wa jinsia moja ambayo imezua ukosoaji kutoka kwa Umoja wa Mataifa na kusababisha vikwazo vya visa vya Marekani kwa maafisa wa serikali. Taifa hilo la Afrika Mashariki lilipitisha mojawapo ya sheria kali zaidi duniani dhidi ya ushoga mwezi Mei, hali iliyozusha mtafaruku wa watetezi wa haki na madola ya Magharibi, huku Rais wa Marekani Joe Biden akitishia kupunguza misaada ya uwekezaji mjini Kampala. Lakini serikali ya Rais Yoweri Museveni imekuwa na kauli ya dharau, huku maafisa wakishutumu nchi za Magharibi kwa kujaribu kuishinikiza Afrika kukubali ushoga. Walalamishi wanaotaka sheria hiyo kubatilishwa ni pamoja na wanaharakati kadhaa wa haki za binadamu, maprofesa wawili wa sheria kutoka chuo kikuu cha Makerere mjini Kampala na wabunge wawili wa chama cha Museveni cha National Resistance Movement. Washington mwezi huu iliweka marufuku ya visa kwa maafisa ambao hawakutajwa kuhusika na kudhoofisha mchakato wa kidemokrasia nchini Uganda na kutumia vibaya haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na wale wa jumuiya ya LGBTQ. Marekani pia imetangaza mipango ya kuiondoa nchi hiyo kutoka kwa mkataba wa biashara wa ukuaji na fursa Afrika AGOA kuanzia Januari 2024. Sheria ina vifungu vinavyofanya ushoga uliokithiri kuwa hatia ya kifo na inatoa adhabu kwa mahusiano ya watu wa jinsia moja yenye maelewano hadi kifungo cha maisha jela. Marekani, Umoja wa Ulaya na mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wamekashifu sheria hiyo na kuonya kwamba misaada ya kigeni na uwekezaji kwa Uganda inaweza kuhatarishwa isipokuwa sheria hiyo haijafutwa. Lakini sheria inafurahia uungwaji mkono mkubwa katika nchi hiyo ya kihafidhina, ambapo wabunge wametetea hatua hizo kama kingo muhimu dhidi ya ukosefu wa maadili wa Magharibi. Benki ya Dunia ilitangaza mwezi Agasti kuwa inasitisha mikopo mipya kwa Uganda kutokana na sheria hiyo ambayo kimsingi inakinzana na maadili yaliyopendekezwa na mkopeshaji huyo anayeishi Marekani. Mnamo mwaka 2014 wafadhili wa kimataifa walipunguza misaada kwa Uganda baada ya Museveni kuidhinisha mswada ambao ulitaka kuweka kifungo cha maisha kwa uhusiano wa ushoga ambao ulibatilishwa. Asia Gamba, Mwanzo TV.